Nzuri ni kwamba tumeanza utaratibu wa kuhakikisha kwamba wavamiaji wa eneo watapewa haki zao, na kule chini bado kuna watu ambao wamevamia. So zoezi la kwanza lilikuwa kuestablish na wizara husika, na hii zoezi tulifanya mwezi wa 10 mwaka iliyopita. Wameshaweka beacon hii ya kwanza, mpaka kule chini nyingine, kule chini nyingine, na kule nyuma kuna nyingi. Na kukaa na serikali za mitaa kwa watu ambao walivamia eneo ili tujue cha kufanya. Kupitia mchoro ni kutengeneza ukuta. Ukiangalia hapa hii drawing ya pitch, tumesimama hapa kwenye kona, tulizunguka, tumeenda hivi, tuko hapa kwenye kona. Na tulikuwa nazo eneo hii tulitenga sehemu maalum kwa ajili ya timu ya wanawake. But mwisho wa siku tunasubiri bodi ipitishe. Tu sisi tumesimama hapa. Tunahitaji kujenga ukuta paka huku mwisho na hapa chini izungushwe paka huku. Ndio tumefika hapa ili tuwaoneshe kwamba zoezi la kwanza ni kujenga ukuta. Naomba tuendelee kutembea tuingie ndani. Turudi kwamba serikali za mitaa na wizara husika wametupa blessings zao za kuanza mchakato. Mwezi wa 10 wameongea na watu wote ambao walivamia eneo ili sisi tuendelee. So hii zoezi haijaanza leo wala jana. Mwaka iliyopita Wizara ya Ardhi walikuja kufanya ukaguzi. Leo tumekuja na architect ili kuangalia nini tunaweza kuboresha kwenye designs. Labda Ijumaa au tutembee
Naam, huyo ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba CEO Barbara Gonzalez akiwa na mkandarasi ambaye wanamtembeza hapa katika kuhakikisha wanatembelea uwanja huu ambao wanatarajia kuanza kujenga na kukamilisha kabisa. Leo ni mkandarasi amekuja kutembelea kukagua eneo hili la
eneo ya beacon ya kwanza ile kona.
Naam, huyo ni CEO Barbara Gonzalez akiwa na mkandarasi, lakini pia ameongozana na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali, wote wakiwa wanakagua eneo hili ambalo lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanajenga uwanja mkubwa sana hapa ambao utakuwa na mahitaji yote ya kimichezo.
Bado mpaka tuingie huko. Na tumefika hii hall ya kwanza tunaiona hapa.
Naam, hao ni wapenzi wa klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wameambatana kwenye ziara hii ya na uwanja wenyewe ndio huu hapo mtazamaji, kama unavyoona uwanja ni eneo ni kubwa kweli kweli ambalo kwa namna ambavyo wanataka kulifanya litafaa sana, kwa sababu ni eneo ambalo litakuwa
Wa kuanza kujenga ukuta kwenye eneo hii. Bado tunatembea, bado eneo kubwa sana. Kitu cha kwanza wanasimba wajue eneo yetu kuna namna gani tunaweza kuilinda mpaka tunapo
wengine walikuwa wanajua kwamba ni pande ya kule.
ni paka huku, paka huku na paka kule juu. Nimepanda mlima kule juu ili uangalie kule. Sitakutembeza kwa sababu hiyo ni zoezi kubwa na lazima wengine waende gym kidogo. Ukiangalia hii kwenye drawing unaona kwamba kuna watu wamejenga humu ndani, wamejenga, wamejenga, wamejenga. So zoezi ili wanasimba wajue eneo letu iko sehemu gani na kuna namna gani tunaweza kulinda eneo, ili sisi tukianza kujenga hautaki mtu avamie. Unaweza kuona kwamba mtu hana nia njema, unaanza kujenga, anaanza kuiba matofali, sijui anafanya nini. Kitu cha kwanza ilikuwa kujenga. Ndio maana tumekuja leo na architect Bwana Heron, na atakuonesha tukifika kule. Hii zoezi kwanza ni kujenga ukuta, ya pili atakuonesha zile drawings, nini na nini tunataka kufanya na tunaanza wapi, ili wanasimba unajua kwamba hii ndio sehemu ya kuanzia. Tulianza kule, tumezunguka mpaka huku. Zoezi la kwanza kujenga ile ukuta. Kikao cha bodi itakaa Ijumaa na ajenda maalum itakuwa kuangalia drawings, bodi itoe mapendekezo yao juu ya drawings na kupitisha, ili wanasimba uone nini kinaendelea huku.
Ndio maana tulianzisha kampeni ya kwanza, unakumbuka mwezi wa 12 tumeamua tunaanza, na wanasimba walianza kujenga, walianza kuchangia. Kampeni ya pili ilikuwa nini? Nani zaidi, pamoja na partners wetu Azam TV. Na bado tunaendelea kuwapiga. Alafu ya pili tukimaliza hii nani zaidi ni kuanza. Ndio maana tumekuja leo na waandishi wa habari ili wajue eneo ya Simba liko wapi. Na tunahitaji msaada wenu. Hii ndio eneo la wanasimba na nyinyi iko chini yenu. Kuanza kupiga kura, kuonesha unguvu wa Simba ili tuanze. Leo tumekuja na Bwana Heron kama architect ili nikienda kwenye kikao cha bodi tunaonesha kwamba okay, kama CEO nimeanza zile drawing, tuende wapi nao, tupate idhini yao. So ningependa tuingie saizi kwenye eneo letu, turudi kule juu ili tutoe ufafanuzi zaidi. Wanasimba, nadhani saizi unajua ugumu wa hii zoezi. But inawezekana. Inawezekana.
Kilomita 3,000.
Mapema.
Yo, pana beacon pale. Nafaa kuangalia.
Kuna nyingine hapa.
Umesababisha watu waone sasa.
Ngoja nitoe ufafanuzi. Hii biko nyingine, kumbuka tulianza kule kwenye kona, tulianza hapa, tulizunguka, tulikuonesha ile sehemu ya kuanzia. Na hii beacon iko hapa. Iko hapa. Unaona? Hii beacon ambayo unaiona iko hapa, maeneo ya hapa. Na eneo bado inakunjika mpaka kule. Kwa sababu ya muda hatutatembea mpaka kule ili uone eneo ambao ni kubwa. Bado ujue kwamba beacon bado zinaendelea na zoezi ya kuestablish eneo ya Simba ilishafanyika na wizara husika. Sema ambao tumetembea saizi tuko hapa. Tulianza huku tulitembea, saizi tunaenda huko. Sawa, ningependa tuende kule ili tutoe ufafanuzi wa kile ambacho tunaenda kuifanya wiki hii. Asante, tuingie.
Yo, pana beacon pale. Nafaa kuangalia.
Kuna nyingine hapa.
Umesababisha watu waone sasa.
Ngoja nitoe ufafanuzi. Hii biko nyingine, kumbuka tulianza kule kwenye kona, tulianza hapa, tulizunguka, tulikuonesha ile sehemu ya kuanzia. Na hii beacon iko hapa. Iko hapa. Unaona? Hii beacon ambayo unaiona iko hapa, maeneo ya hapa. Na eneo bado inakunjika mpaka kule. Kwa sababu ya muda hatutatembea mpaka kule ili uone eneo ambao ni kubwa. Bado ujue kwamba beacon bado zinaendelea na zoezi ya kuestablish eneo ya Simba ilishafanyika na wizara husika.